Watu 9 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi Bukoba mkoani Kagera kwa tuhuma za mauaji ya mtoto mwenye ualbino ASIMWE Novart.
Asimwe umetuacha. Asimwe umekosa nini? Asimwe alikuwa mdogo sana kuuawa. Asimwe the documentary. Ninaandaa makala hii huku ninalia na kusikitika juu ya mauaji ya kikatili ya Asimwe.
Ona kama vile wao sio sisi, kwa sababu tumetofautiana ngozi.
Ni watu kama sisi wamezaliwa, lakini mila potofu ndo zinafanya mpaka wakauawa. Takadini, kitabu mahususi ambacho kiliandika historia ya manyanyaso juu ya Sope ambaye alizaliwa na ulemavu wa ngozi, yani albinism. Kiliwafunza mengi sana. Watu waliokisoma wataielewa hii makala, kwa nini nimewarudisha nyuma kwenye kitabu kinachoitwa Takadini. Sasa ulemavu wa ngozi ni nini au albinism? Ni hali ambayo mtu anazaliwa nayo akiwa na mapungufu kidogo ya ngozi, yaani ngozi yake inashindwa kuzalisha kitu kinachoitwa melanin, na matokeo yake inampelekea hali ya kupata matatizo mbalimbali ya ngozi. Wengi wanaamini utakapomkata kiungo albino basi utakwenda kuwa tajiri. Hakuna utajiri wa ghafla ambao unaweza kujitokeza. Ni mila potofu ambazo tunahitaji kuzikemea, hazistahili kuwepo. Thamani ya binadamu haiwezi kulinganishwa na fedha hata siku moja. Umaskini uliokithiri ndo unasababisha mauaji mengi ya albino, kwa sababu wengi wanaamini nitaweza kuwa tajiri mkubwa sana endapo nitamtoa kafara mwanangu ambaye ni albino. Hizi ni sababu mojawapo ambazo zinapelekea mauaji mengi sana ya albino ajitokeze. Bado ninamlilia Asimwe. Asimwe amewaliza wengi. Wengi wanazaliwa na albinism, lakini unakuta baba na mama ni wazima. Haya ni masuala ya kisayansi ambayo yapo. Haimaanishi mimi kama ni albino basi na nitazaa mtoto ambaye ni albino. Sasa ukosefu wa hii elimu ndo unafanya watu wahisi kwamba ukizaa mtoto ambaye ni albino umezaa lahana ambayo hipo. Waganga wengi wanajificha kwenye kivuli cha tiba asili, lakini bado wanafanya uganga wa kizamani kwa kupiga ramli na kwa kuwaaminisha watu kwamba watakuwa matajiri. Sasa elimu hii iende kwa wasajili wote ambao wanatoa vibali vya tiba asili. Wengi wanajificha katika mwamvuli huo. Ninaielimisha jamii, ninaiomba serikali, ninakemea wale waganga wote ambao wanapotosha jamii yetu kwa kuwaahidi watu watakuwa matajiri endapo kama wataleta viungo. Sasa ni nini serikali ambayo inatakiwa ifanye tuweze kuyapinga, tuweze kuyafutilia mbali, yasiwepo kabisa? Dhana mojawapo ambayo mimi nimeanza kuifanya ni uelimishaji, lakini ninaiomba serikali yangu iliyotukufu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kuimarisha sheria thabiti, sheria ambazo zitawabana wale wote ambao wamebainika na mauaji ya albino. Ninaitwa Tomic Simbeye, mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii, halmashauri ya mji wa Mbulu.